Naam, hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa ZCTV. Nikukaribishe kwenye kipindi cha Kumepambazuka Asubuhi. Natumai mzima wa afya na ikiwa una matatizo yoyote Mwenyezi Mungu atakufanyia afueni insha Allah. Lakini nikukumbushe kuwa siku ya jana tulikuwa na wageni wa aina mbili, ambapo mgeni wa kwanza tulizungumzia matatizo ya kukojoa kitandani kwa watu wazima na watoto, lakini tukaangalia ufumbuzi wake na vipi tutatatua hili tatizo, tukapata maelezo mawili matatu. Lakini baada ya hapo tukapata watu wa famasia kutoka serikalini, ambapo wametueleza siku ya leo tarehe 25 Jumapili watakuwa wana maadhimisho ya siku ya famasia duniani pale maeneo ya Raha Leo ZBC Radio. Lakini ni wasaa wa leo ni kutakia kuwa na asubuhi njema kwanza yenye afya nzuri. Lengo tunakuletea wataalam mbalimbali ambao watatujuza kuhusiana na afya zetu kwa kuhakikisha unapata afya nzuri na yenye ubora katika maisha yako. Leo hii tutakuwa na Bisiti Ali Haji ambaye ni mkuu wa kitengo cha homa ya ini kutoka program shirikishi ukimwi homa ya ini. Shirikishi homa ya ini, kifua kikuu na ukoma. Mada yetu ya leo itakuwa ni homa ya ini. Karibu Bisiti.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Za asubuhi za utokako.
Nzuri tu. Alhamdulillah, habari za kwenu tu.
Alhamdulillah. Karibu sana.
Nashukuru.
Jina langu ni Muhammad Faki, nikukaribisha kwenye kipindi hichi cha asubuhi. Tutazungumzia masuala ya homa ya ini. Bisiti, tuanze nini kwanza homa ya ini ili mtazamaji apate ajue kwanza nini homa ya ini, ndio tutaendelea na mengine.
Asante sana ndugu mtangazaji. Homa ya ini ni ugonjwa wa kuambukiza au ni maradhi ya kuambukiza ambayo yanasababishwa na kirusi ambacho moja kwa moja kinaenda kushambulia seli au chembe chembe hai ambazo zimo katika ini.
Ndio.
Na maradhi haya tunayatambua hadi sasa kwa aina karibu saba.
Ndio.
A, B, C, D, E, F na G. Aina hii ya A na E mara nyingi inasababishwa na kunywa maji au kula mboga mboga au matunda ambayo yamechafuliwa na vimelea hivi vya aina hizi ambazo nimezitaja za homa ya ini. Na mara nyingi mtu akitumia haya maji ambayo yamechafuliwa au kula matunda au mboga mboga ambazo zina hivyo vimelea, ndo mara nyingi inatokezea kwa njia ya mlipuko. Yaani mara nyingi watu wanapata matumbo ya kuharisha, kutapika, kuumwa na matumbo na bila mtu kujua kama labda amepata aina hizi za homa ya ini A na E.
Ndio.
Lakini kwa aina hii ya B, C, B na C na yani B na D, C na D, hizi zina mara nyingi zinasababishwa au zinaambukizwa zaidi kwa njia ya majimaji na damu.
Ndio. Ndio.
Majimaji tukisema inawezekana ikawa ni shahawa, majimaji ambayo yanatoka ukeni kwa mwanamke, ikawa pengine labda na ni damu yenyewe.
Ndio.
Na hizi F na G ni aina ambazo kidogo haziko maarufu sana, lakini ni aina ambazo mara nyingi zinapatikana kwa sasa kwa utafiti ambao mnaendelea kwa watu ambao wanaishi na magonjwa wanasema mwambata, mfano labda hawa wenye HIV, wenye TB na magonjwa mengineyo.
Ndio.
Kwa hivyo zinaonekana hizi aina ya hizi F na G.
Bila shaka hizo zitakuwa ni njia za kuambukiza kabisa.
Njia za maambukizi yani ni zile kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kwanza ya kwanza. Kama tulivyosema inawezekana kwa maji, damu. Kwa hivyo ni ya kwanza tunaiangalia hii ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Mama ambaye ana maambukizi ya virusi vya homa ya ini anaweza moja kwa moja mtoto kumwambukiza mtoto wake ambaye yuko tumboni, yani wakati wa ujauzito, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kunyonyesha.
Ndio. Ndio.
Lakini njia ya pili ni njia ya kujamiana moja kwa moja na mtu ambaye ana maambukizi ya homa ya ini na hasa hii homa ya ini B.
Ndio. Ndio.
Lakini njia ya tatu ni kwa kuchangiana, yani vitu vyenye ncha kali na vitu vingine vya kutobolea kama hivi za kuchorea na vitu vinginevyo, labda kukatia vimeo na yani vitu kama hivyo kama kwenye HIV.
Ndio. Utakufanana.
Lakini njia nyingine ni njia ile ambayo ya kupewa damu moja kwa moja. Kwa hivyo ni pengine haijafanywa uchunguzi vizuri.
Bila uchunguzi manake.
Kwa hivyo damu moja kwa moja nayo kama ilivyokuwa ikitokea kwenye HIV, lakini kwa vile sasa wataalamu wanashughulikia sana jambo hili kuweza kuangalia damu vizuri, lakini pia inawezekana, na ndio maana tunahitaji sana ili kuwe kuna umakini zaidi katika uchunguzi wa hizi damu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizi ndi njia za maambukizi.
Sawa, sasa tuangalie kwamba tuangalie vile vitu ambavyo vinasababisha au tuangalie Hili ini linafanya kazi gani kwanza?
Yeah.
Ini sasa inafanya kazi gani?
Ni vizuri kuangalia ini kwa sababu tukisema gonjwa la homa ya ini, na maana tumesema linashambulia moja kwa moja chembe chembe za ambazo ziko katika ini.
Ini. Ndio.
Na ini ni kiungo muhimu sana kwa binadamu. Ini ni kama engine ya kwenye gari.
Ndio.
Yaani ikifa engine ya gari, na maana gari ile itabakia kama ni mabaki, yani kama mascraper, haiwezi kufanya kazi tena.
Haina sio gari wenyewe wanasema, sio usafiri tena huo.
Sio gari tena. Ehe. Kwa hivyo na ini linafanya kazi kama hiyo engine, na lina kazi kubwa kwanza ya kuchuja sumu kwenye mwili. Sasa endapo ini litapata athari au litakuwa linaumwa, linaanza kuugua, kwa hivyo ile njia au ile kazi moja kubwa ya kuchuja sumu mara nyingi inakuwa haiwezi kufanyika, kwa hivyo sumu itaendelea kubaki mwilini.
Ndio.
Lakini njia nyingine, yani maanake kazi nyingine kubwa ya ini ni kuhifadhi mafuta.
Ya ini.
Wanasema kustoa fat ni kazi kubwa ya ini. Kwa hivyo kadri ini linapokuwa linapata shida au linapata tatizo, yani kuhifadhi mafuta inakuwa ni ngumu. Lakini ini pia vile vile lina kazi kubwa, lina kazi nyingi, lakini hizi tatu tutazitaja. Hii ya mwisho ni kwamba linasaidia katika mmeng'enyo wa chakula.
Ndio.
Yaani kama ini litakuwa lina tatizo, basi mmeng'enyo wako, wanasema digestive ile nani hii ile process inakuwa mara nyingi inakuwa ina tatizo, kwa sababu ini nalo linakuwa ndilo ambalo linachangia katika huo kusaidia mmeng'enyo wa chakula au kuweza kufanya vizuri.
Ndio. Ndio, tuangalie ni aina gani ya virusi ambavyo inashambulia ini au inashambulia hizo chembechembe ambazo zimo ndani ya ini.
Tumesema ni kirusi.
Ndio.
Kirusi yani maanake hichi kirusi kimetambuliwa na mvumbuzi mmoja mwaka kutokea mwaka 1967, ambaye huyu alikuwa anaitwa Barak Blumberg.
Ndio.
Yaani ndio pale ikachukua leo hii. Kwanza tunaziangalia hizi aina, nirudi nyuma, aina mbili za homa ya ini kidunia. Na kwa nini tunaziangalia hizi?
Ndio, ndio.
Kwa sababu ya ukubwa wake kidunia na kusababisha vifo na kusababisha pengine hizi saratani na maradhi mengine ambayo mabaya kwenye ini ambayo tutakuja kuyaona baadaye. Kwa hivyo hichi kirusi mpaka sasa hivi yani hakina jina maalum, lakini kirusi cha kwanza kuvumbuliwa hiyo mwaka 1967 na kuweza kuthibitishwa kuanzia 69 huku na kuendelea ni kwamba ni kirusi hichi ambacho alikivumbua huyu bwana Barak Blumberg, ambaye yeye alikiona katika sampuli za damu za binadamu. Kwa hivyo akafanya utafiti. Kwa hivyo kirusi hichi kilipewa jina hilo, kikawa kina jina la BB kwanza, ndio maana tukakuta na homa ya ini B ndio iliyoanzia mwanzoni. Lakini vyote hivi vinajulikana kutoka, yani hiyo A, B, C, D na D na F na G, kutokana na yale muonekano wake ili kuweza kuvitofautisha.
Ndio.
Kwa hivyo ndo hapa kuna darasa refu refu kidogo, kuna mambo ya genotypic na mengine, kwa hivyo ndo maana vikawekwa hivi ili kuweza kutofautisha hii ni A, B na C, lakini ni kirusi.
Ndio. Ndio. Hem, tuje kwenye matibabu yake kwanza.
Yeah.
Tuangalie matibabu yake yako vipi ili kuhakikisha mwananchi anajua kwanza. Maana wengine sija kwa wakati kuondoka wakashindwa kujua matibabu yake yanakuwaje.
Tumeenda mbali kidogo lakini sawa. Kwa upande wa matibabu kwa homa ya ini B haina matibabu ya moja kwa moja ya kuweza kusema labda tunatibu.
Ndio.
Haina. Yaani homa ya ini B ina matibabu ya kuweza kufubaza au kuweza kupunguza makali ya vile virusi. Kwa hivyo kikubwa mtu atatumia matibabu yale kwa maisha yake yote kama tunavyotumia katika hivi VVU, yani kwa wagonjwa ambao wana VVU.
Ndio.
Lakini kwa homa ya ini C kuna matibabu ambayo yanatumiwa kwa muda wa wiki 12 au miezi 3 mfululizo.
Ndio.
Kwa hivyo matibabu yake unapona kabisa homa ya ini C.
Mpenzi mtazamaji wa ZCTV, ni kujuze kuwa mada iliyo mezani ni homa ya ini. Tunataka tuangalie vipi tutaweza kutatua tatizo hili la homa ya ini, na tunaangalia kwa undani. Maanake tutapita step by step kuhakikisha tunakufikishia habari ambayo utajua unaanza wapi katika kutatua tatizo hili. Bisiti, umezungumzia matibabu ambayo mtu atapatiwa.
Naam.
Hebu kwanza turudi nyuma kidogo, ni watu gani ambao wanaathiriwa zaidi na hii homa ya ini?
Vizuri sana ndugu mtangazaji. Watu ambao wamo hatarini zaidi kupata maambukizi haya ya homa ya ini, kwanza ni watendaji au wahudumu, watoa huduma za afya ambao ni sisi wenyewe.
Wenyewe, ndio.
Tupo hatarini kutokana na mazingira ambayo tunafanyia kazi. Kwa sababu maradhi haya au virusi hivi vya ugonjwa wa homa ya ini, yani mara nyingi yani viko tofauti na vile ambavyo tumevizoea.
Ndio.
Vina uwezo wa kukaa nje ya mazingira au kwenye damu ya binadamu, katika mwili wa binadamu yani kwenye damu kavu zaidi ya wiki moja.
Ndio.
Kwa hivyo mazingira ambayo tunafanyia kazi kwa watendaji wa afya na hata watu wengine ni hatari zaidi, kwa sababu hata damu kavu ikidondoka kwenye sakafu, kwenye benchi la kufanyia kazi, kwa hivyo ina uwezo wa kuambukiza maambukizi haya ya homa ya ini.
Ndio. Ndio.
Lakini watu wengine ambao wako hatarini zaidi kupata haya maambukizi ni wasafiri ambao wanaenda nchi ambazo zina maambukizi. Mathalan, pengine tumetoka hapa Zanzibar, unaenda pengine labda nchi nyingine labda za East Africa na kwingineko.
Ndio.
Kwa hivyo kuna pengine kama kuna maambukizi zaidi, basi una uwezo wa kupata hayo maambukizi. Lakini watu wengine ambao wako hatarini ni watoto ambao wanazaliwa na mama ambao tayari wana maambukizi.
Ndio.
Na wengine ni watu ambao niseme labda wanachangiana au wana tabia za kuwa na wapenzi wengi katika mambo haya ya mambo pengine labda ya kijamii, kwenye mambo ya sana sana mambo ya kingono.
Ndio, ndio.
Na tunasema labda tunatumia sana hii labda ngono zembe au kufanya ngono bila ya kujikinga.
Ndio.
Kwa hivyo kama mtu atakuwa na wapenzi wengi pia vile vile yumo hatarini huyo kuweza kupata maambukizi.
Homa ya ini. Ndio.
Tukisema wapenzi wengi sio kama labda kama mtu ana wake pengine wanne watano kwa sababu huyu yumo katika ile kundi.
Maanake mke tayari amechunguzwa, maanake mpaka kapata mke.
Yani kwa wale watu ambao wana tabia hatarishi, pengine wapenzi wengi lakini wana tabia hatarishi.
Hakuna muda wa kuangalia bana una matatizo hayo au nini, watu wanafanya tu.
Una tatizo gani? Huko tu wewe unapiga kule na huku. Kwa hivyo pia
Kwa hawa watu hawa ni muhimu kwenda kucheki afya zao, maanake kuhusiana.
hawa ni watu muhimu sana ambao wanatakiwa lazima wacheki afya zao, na vile vile wapatiwe elimu kama hizi ambazo tunazitoa kujua manake njia hizi za maambukizi, lakini vile vile wanatakiwa wapewe elimu ya kuweza manake kuachana na hizi tabia hatarishi.
Ndio.
Kwa sababu tukiangalia hata katika tukiangalia takwimu za HIV na hizi za kwetu za homa ya ini, unakuta zaidi maambukizi hayatoki zaidi kwenye, wanasema kwenye general population ya katika jamii ya kawaida, mimi na wewe, lakini unakuta pengine hawa watu ambao tunasema wako hatarini zaidi, tunasema key population, watu wa makundi maalum, hawa unakuta maanake takwimu ziko juu kwa maambukizi haya ya homa ya ini na hata katika VVU.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ziko juu, ndio. Ndio. Sawa, tuje kwenye umezungumzia mama anaweza kumwambukiza mtoto wake. Tuende kiundani, anawezaje? Maanake labda tuepushe ule uzembe ambao unatokezea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba mama ana uwezo kama tulivyosema kumwambukiza mtoto wake maambukizi haya ya homa ya ini, na hasa hii B kwa asilimia yani karibu 70 wanasema percent, anaweza kama 70 kulikoni hiyo C, kwa sababu ndani ya mama anapobeba ujauzito kuna kitu inaitwa placenta au wanasema lile zalio ambalo linakaa pamoja na mtoto, au wengine wanaita zalio.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo kuna placenta, kuna nutrient pale, kuna mambo chungu nzima ambayo yanatoka kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Ambao wanapitishia kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto hiyo. Inasafirishwa. Ndio.
Kwa hivyo ilile kuna huku ndani kuna baadhi ya maradhi wanasema kuna barrier, kuna placenta barrier ambayo haiwezi kupitisha maambukizi kwenda, yani kutoka kwa mama kumpelekea mtoto. Lakini kwa hii homa ya ini kuna chance ya kuweza kuvuka zile barrier na kuweza kupata mfano kama labda hata maradhi mengine hizi syphilis, kaswende na maradhi mengine watoto wanapata kupitia, yani wanasema anazaliwa nayo.
Ndio.
Kwa hivyo anaweza kupata. Kwa hivyo kuna kama hivi virusi vya kwetu, kutokana na wingi wa virusi ana uwezo huo, lakini pia inaangaliwa yani zaidi pengine labda mama ana virusi, wanasema ile viral load, ana virusi kiasi gani, wingi wa virusi, ana uwezo huu wa kumwambukiza huyo mtoto, yani vika cross kwenye ile placenta ile, wakapita wakaenda kumwambukiza huyo mtoto.
Ndio.
Lakini pia kinachoangaliwa chengine labda haya maambukizi ameyapata kwa muda gani, kwa sababu kadri unapopata maambukizi mapema ndio unakuwa na chansi kubwa ya kupata maambukizi au kumwambukiza mwingine, ameyapata kwa muda gani.
Ndio.
Lakini kuna kitu chengine wanasema wataalamu ni kwamba katika hizi nini hii za mwisho za ujauzito, miezi ya mwisho ile mitatu ya ujauzito, kwenye third wanasema trimester, ambayo huku tayari maana yake anawezekana mama akapata pengine hiyo yani virusi vikawa viko vingi zaidi, au pengine ile mfuko ule wa nani hii kile ambamo yumo mtoto hii nani hii kuna rupture, kuna membrane, yani kuna kama ugozi fulani unafunika baina ya yani mtoto, manake hata kutoka nje na huku ndani.
Ndio. Ndio uzazi. Fuko la uzazi. Kuta fulani hivi, ndio.
Kwa hivyo inawezekana pengine ikapasuka mapema, chupa ile wanasema ikapasuka mapema.
Ndio.
Kwa hivyo kuna virusi vinaweza vikapita. Hapo ni kwenye ujauzito. Lakini wakati wa kuzaliwa inawezekana labda niseme hii tunaita sometime Inawezekana likatokezea pengine wanasema ni kosa au fault likatokea kwamba mtoto anaweza kupata maambukizi kama njia hazikuchukuliwa za tahadhari zaidi kuhusiana na yule mtoto ambaye anazaliwa na mama, pengine kukawa kuna mchanganyiko pale wa damu ya mama na mtoto. Kwa hiyo pale direct, na ile ni njia kuu ambayo anaweza vile vile kupata.
Kweli. Ndio.
Lakini pia kuna wakati wa kunyonyeshwa kama tulivyosema, inategemea pia wingi wa virusi kwenye maziwa ya mama.
Ndio, ndio, ndio.
Isipokuwa hadi sasa kwa kwetu sisi kuhusu hii homa ya ini hatujafanya utafiti kuangalia labda kuna percentage gani ya virusi ndani ya homa ya, yani kwenye maziwa ya mama ambayo inaweza kumpa mtoto, lakini ana uwezekano huo wa kuweza kupata moja kwa moja kwa kupitia kunyonya.
Kuhusiana na maziwa. Mtoto. Sawa, tumlinde mama sasa. Huyu ndo mtu muhimu. Yeye ndo anatuletea population au ndo anatuletea idadi ya watu hapa duniani. Kuna vyakula bila shaka vinasababisha. Tuingie kiundani kidogo. Umezungumzia kwamba fuko linaweza likaharibika. Tuingie hapo kiundani, labda tumlinde yeye. Vyakula gani ambavyo vinamsababishia mpaka fuko la uzazi likayuka au likapasuka au likadissociate wenyewe nasema.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hakuna vyakula maalum au vyakula ambavyo vimefanyiwa utafiti kwamba mama labda akitumia hivi vinaweza ikasababisha pengine fuko lake likapasuka. Yaani kuhusiana na kuchanika huo ugozi unaosema hiyo membrane ni kwamba kuna other factors wanasema ziko nyingi, kuna mechanical, kuna chemical factor, yani ni topic nyingine tofauti. Lakini tunaangalia kama chupa ya mama itapasuka mapema inaweza kumpitishia yani mtoto maambukizi, vitu kama hivyo. Lakini kwa vyakula hasa hadi sasa, labda pia nitoe wasiwasi na jamii na watu ambao wanatuangalia na kutusikiliza kwamba hakuna chakula maalum ambacho kinaweza hichi labda ukila ukaweza kupata maambukizi ya homa ya ini hadi sasa. Na kwa nini unajua nazungumzia hivi? Kwa sababu Zanzibar tunasoma na tuna rely, yani tumo katika vitu mbalimbali ambavyo tunavifikiria, labda sijui kuna hizi wanasema kuna sumu kuvu inaweza kusababisha kupata mtu gonjwa hili la homa ya ini, ini likaharibika na vinginevyo, sijui vyakula vinofanya.
Kwa nini?
Lakini sisi hatujafanya Zanzibar utafiti wa kitaalamu au wa kisayansi kuweza kusema kwamba kweli kitu fulani kinaweza kikasababisha. Kwa hivyo vyakula vyote ni salama kwa mama ambaye ana maambukizi ya homa ya ini, isipokuwa kunakuwa kuna tahadhari na elimu tunawapa wale ambao wana maambukizi. Kwa sababu tukirudi nyuma kule katika somo ambalo tumesoma, tumesema kazi moja ya ini ni kuweza kustoa feti, yani kuhifadhi mafuta. Kwa hivyo kama mtu atakuwa ini lina tatizo, anaumwa na bado akanaendelea pengine kula mafuta kwa wingi, pengine uzito ukawa pengine mkubwa kuliko wangu pengine wa mwingine zaidi.
Ndio.
Kwa hivyo hii ina maana unalipa mzigo lile ini ambalo tayari haliwezi.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo tunamwambia punguza labda mafuta, sawa? Na tayari ini linaumwa, unamwambia labda punguza kazi pengine zilokuwa nzito ili kuweza kuliweka sawa hadi pale ambapo litakaa sawa. Lakini hakuna chakula maalum cha kuweza kumwambia hichi usile au vilevi. Kwa sababu tayari tumesema kule kuna chujwa sumu.
Ndio, ndio.
Tunakiangalia kilevi chochote la kama ni sumu. Kwa hivyo kikienda kule kinaenda kuharibu ini zaidi.
Sasa.
Kwa hivyo tunamshauri kwamba aachane na hivi vitu kwanza.
Ndio. Sawa. Unajua kwa nini nimekuuliza swali hili? Katika event moja nimeiona ya mtaalamu fulani hivi anasema tunaangalia uchumi wa blue. Unajua uchumi wa blue una consist ni bahari, unaweza tukasema kwa kiwango kingi ni bahari.
Sawa sawa.
Sasa katika bahari kuna samaki. Mwenyewe anasema alikuwa ana test zile ionic salt presented katika hiyo bahari. Wenyewe anasema moja katika ionic salt ambayo sio nzuri kwa mama basi ni nitrate, ile ionic salt ya nitrate. Wenyewe wanasema kwa sababu all nitrate are soluble in water, zinayeyusha, zinayeyuka. Kwa hiyo akasema tunaangalia viwango hivi ili tuwe tuna uwezo wa kwenda kuuza samaki hadi nchi za nje. Lakini kwa uzuri zaidi nchi yetu haina viwanda vingi. Bahari zetu ziko salama. Kwa hiyo sera ya rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi itaenda vizuri kwa hilo. Sawa, asante sana Bisiti, lakini tuangalie sasa vipi sasa mtu maanake anaweza yani kujua, kutambua kwamba mimi bana, kwa sababu mambo haya mpaka uende hospitali. Je, yeye mwenyewe anaweza kutambua kwamba kuna dalili fulani labda anaweza kujua kama nina homa ini?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Yaani kwa hatua za awali kabisa ndani ya miezi 6 au siku 180, basi mara nyingi sio rahisi mtu kuweza kujigundua kwamba mimi sasa hivi nina maambukizi ya homa ya ini, kwa sababu maambukizi ya homa ya ini yanatokezea wanasema kimya kimya.
Ndio.
Kwa hivyo hayana dalili, yaani wenyewe kitaalamu wanaita asymptomatically, yani hayatoi ishara yoyote.
Ndio.
Na dalili mara nyingi hata kama zitatokezea zinakuwa ni hafifu, Mfano mtu labda anaweza akapata kuumwa na kichwa, uchovu wa mwili, kutapika, kizunguzungu, kichwa nani, misuli kuuma, lakini pia bado huwezi kujua kama labda huyu mtu ana magonjwa au akajijua kama mimi nina magonjwa bila kupima.
Ndio. Ndio.
Lakini kadri siku ambazo zinaendelea tayari ini linaanza kusinyaa, linaanza kuharibika.
Ndio.
Mgonjwa yule au mtu yule ataanza kupata matatizo au anaanza kupata dalili za kuwa choo chake kidogo, yani kuwa rangi ya kahawia au cha njano zaidi, au labda choo kikubwa kinaweza kikaa rangi ya kijivujivu.
Sasa. Ndio.
Yani vitu vinaenda sasa kule ini inaenda kuharibika. Na hapo pia anawezekana pengine asijue kama mimi hapa nina tatizo la homa ini B kama hajapima ile afya yake.
Na tatizo la ini, ndio. Ndio, ndio.
Na matatizo haya yanatokezea mara nyingi kimya kimya, na ndio maana tunatoa tahadhari kwa jamii na nafsi yangu na wengineo kwamba tujitahidi kuwa na ile tabia ya kupima, kwa sababu hili tatizo halijitokezi, unakuja kugundulika pengine labda tayari ini limeshaharibika zaidi.
Afya zetu mara kwa mara. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kama ndio kwanza unafungua runinga yako, mada ya mezani ni homa ya ini. Tunaangalia kwa undani vipi tutaweza kutatua homa ya ini, inasababishwa na nini, lakini nani wapo hatarini kuambukizwa, ambapo wametuambia watoto, lakini pia na watu wazima ambao wana watu wazima maanake wamepindukia miaka mingi zaidi. Sasa mada iliyoko hapa ndio hiyo. Kwa hiyo hakikisha tupo mpaka online, tuma comment, tutaona ili kuhakikisha siku nyingine tunatatua kila tatizo ambalo linatokezea katika jamii. Tuna sasa Bisiti, tuangalie sasa katika maradhi mengi yanayoambukiza huwa na chanjo. Kama corona, COVID-19 inaambukiza na maradhi mengine. Sasa je, hii maradhi haya ya homa ya ini kuna chanjo yake ama au ni dawa tu?
Okay. Kwa maradhi ya homa ya ini B yana chanjo. Tumesema kule hayana tiba lakini yana chanjo.
Ndio.
Na chanjo ya homa ya ini B inapatikana hasa kwa watoto wote wa Zanzibar ambao wamezaliwa toka 2005. Kuna mpango wa chanjo kitaifa, kwa hivyo watoto wote wanatakiwa wapatiwe chanjo. Ndani ya chanjo zile ambazo tumezizoea wazazi wenzangu ni kwamba kuna chanjo 5 zile penta tunazoziita ambazo mtoto anapigwa pajani, anapata pajani.
Ndio.
Kwa hivyo ndani yake mna chanjo kwa ajili ya homa ya ini B. Kwa hivyo watoto wote waliozaliwa kuanzia 2005 tunatarajia kwamba kama wamepata chanjo au dozi zote kwa usahihi, kwa hivyo tayari wana kinga kwa ajili ya homa ya ini B. Lakini pia kwa watu ambao wamo hatarini, tunaona labda pengine wamekuja wamepima, pengine mmoja ana maambukizi, mwingine hana, wale ambao tumewataja wako katika makundi maalum, sisi wenyewe watendaji wa afya na yeyote ambaye atakuwa anajihisi kutokana na tabia hatarishi anayohitaji chanjo, basi chanjo zinapatikana katika kitengo cha chanjo cha Wizara ya Afya. Tunaelekeza na kuna dozi 3 za chanjo anapigwa na anapata kinga yake kwa zaidi ya miaka 20 au for life tunasema. Hii ni kwa homa ya ini B. Lakini kwa upande wa homa ya ini C haina chanjo.
Ndio.
Ndugu mtangazaji, homa ya ini C bahati mbaya sana haina chanjo, ndio ambayo ina tiba. Kwa hivyo hii haina chanjo kabisa isipokuwa ina tiba.
Ndio.
Na kwa chansi kubwa ambayo inaweza kusababisha hii magonjwa, mfano yani manake zaidi tunasema ndwele au kwa katika hizi aina mbili kama nilivyosema, kidunia tunaziangalia zaidi aina mbili, B na C.
Ndio.
Zile nyingine hatujaziangalia zaidi kutokana na kama nilivyosema na ukubwa wake na kusababisha matatizo zaidi. Kwa hivyo hii B na C kutokana na ukubwa wake kidunia, kwa hivyo hizi ndio ambazo manake zina uwezo wa kusababisha mfano saratani ya ilo laini au tutasema kansa, ikasababisha labda ini kusinyaa likashindwa kufanya kazi kabisa na kusababisha vifo pia.
Ndio. Ndio.
Kwa hila pia kuna magonjwa mengine ambayo yanasababishwa kutokana na haya magonjwa mfano ya saratani. Labda mtu anapata maambukizi mengine, labda pengine tumbo kujaa maji na matatizo mengine, figo likaharibika nalo kutokana na hii homa ya ini.
Ndio.
Kwa hivyo hizi aina mbili. Kwa hivyo na hii homa ya ini C, homa ya ini C mara nyingi inawapata watu ambao kama tulivyosema wako katika tabia hatarishi wa makundi maalum, na hasa ambao wanajidunga, wanatumia madawa ya kulevya kwa njia ya kujidunga.
Ndio.
Na hii ni kutokana na ile tabia yao ya kuchanganya damu. Baada ya mwenzake ametumia bomba moja lile kuchomea mwilini kupata nini hii ile dawa, na yeye anaweza akatumia hilo hilo.
Na dawa. Naye anatumia ile
Kwa hivyo hii ndio njia yake, ndio maana homa ya ini C mara nyingi inawapata watu hawa makundi maalum, hasa hawa wa kujidunga.
watu makundi maalum.
Lakini pia gonjwa hili hili au aina hii ya homa ya ini C anaweza akaipata mtu yoyote kutoka katika jamii ya kawaida, au yule wa makundi maalum akapata zote mbili, ukamkuta ana B ana na C.
Ananasi.
Sawa, umezungumzia aina za ugonjwa huo au sasa tuangalie kwa hii yenye chanjo. Chanjo yake mpaka kukamilika kuhakikisha maanake mpaka anapata kinga nzuri, zinakuwa shindano, umesema ni shindano tatu, dozi tatu.
Tatu, kuna dozi tatu.
Maanake akimaliza hizo ndio tayari amekamilisha kinga hiyo na hakuna booster.
Amekamilisha na tunasema sasa hii ni nini nyingine, mada nyingine kabisa. Yani kuna, yani unaweza ukaangalia baadaye, yani tunafikiri umerifaa huku kwenye COVID kwamba kuna booster sasa hivi unatakiwa nini, lakini kwa chanjo ya homa ya ini tunasema kisha kupata dozi zake tatu mfululizo kwamba atakuwa na kinga zaidi ya miaka 20.
Kwenye COVID manake ndio.
Lakini kuna kitu baadaye nafikiri utafiti utaendelea, tutakuja kuzungumza kwa siku za mbeleni tunafanyaje kuangalia labda kitu gani, labda chanjo imefanya nini katika mwili, lakini kwa hadi sasa hakuna hiyo chanjo ya booster.
Sawa, labda virusi hivi vinaweza kuishi katika mazingira gani, ya ndani na nje au
Kama nilivyosema kwamba ina uwezo, yani virusi hivi vina uwezo wa kuishi katika mazingira ya binadamu, kwamba ndio maana ukasema ukijamiana na mtu ambaye ana maambukizi moja kwa moja, basi una uwezo wa kupata hii virusi vya homa ya ini na hii B zaidi.
ya kawaida? Ndio.
Lakini pia tukasema kwamba hata katika damu kavu zaidi ya wiki moja, yani tukizungumzia wiki moja inawezekana ka wiki 2, siku 10, siku 20, lakini damu kavu mfano labda au maji maji, sio damu kavu tu, maji maji mfano hata mafua pengine labda maji maji yanayomtoka mtu yoyote, pengine matapisha yamemwagika sehemu na amekauka, yana maambukizi, na itategemea wingi wa virusi.
Ndio.
Ukigusa na kama wote uko na mikato midogo midogo kwenye mwili wako ambayo huioni, kwa hivyo ni rahisi zaidi kuweza kupata maambukizi.
Inakuwa ni rahisi zaidi manake. Sasa tuangalie takwimu duniani au na Afrika. Tutoke duniani tuangalie na Afrika vipi wingi wake, alafu then tuje hapa nchini kwetu Zanzibar.
Sawa sawa. Takwimu kidunia, maambukizi haya kama nilivyosema, homa aina hizi mbili za homa ya ini B na C ni kwamba asilimia, wanasema asilimia yani milioni 257 yani wanaishi na virusi vya homa ya ini B duniani, lakini 257.
What? Milioni?
Ehe. Lakini kwa homa ya ini C ni milioni 71 mpaka hadi sasa takwimu ambazo tunazo, na hizi zilianza 2015 nini utafiti huo ulifanywa 2015.
Ndio. Nini utafiti au
Kwa hivyo na ikatolewa 2017.
Ndio.
Kwa hivyo hii mpaka sasa hivi homa ya ini C ni asilimia milioni 71, samahani, watu ambao wanaishi na maambukizi.
Ndio.
Lakini vifo kidunia vinavyosababishwa na homa ya ini ni milioni 101.34 kidunia. Lakini vifo vinavyosababishwa na homa ya ini kidunia viko juu zaidi kuliko vifo ambavyo vinasababishwa na malaria, TB na HIV kwa takwimu za kidunia.
Ndio.
Lakini tukiangalia kwa Afrika samahani, kwa Tanzania, kuna nini utafiti ambao ulifanywa 2015 17 ikatolewa, kuna asilimia 4.1 wa Tanzania tunaishi na maambukizi haya ya homa ya ini.
Ndio.
Lakini kwa Zanzibar hatuna utafiti kama nilivyosema, hatujafanya utafiti rasmi wa kisayansi.
Ndio.
Sisi tunategemea data ambazo na takwimu tunazozifuata sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo tuna takwimu nyingi ambazo tunazipata kutoka vyanzo tofauti vya kupimia.
Ndio.
Kwa hivyo kuna wagonjwa wengi, niseme labda nipende kutoa angalizo kwamba tuna wagonjwa wengi ambao tayari wamo katika maambukizi, na hawa ni wale tu ambao tumewasajili wanatumia kliniki ya Mnazi Mmoja. Na nitoe taarifa tu kwamba tuna kliniki ya Mnazi Mmoja ambayo kila siku ya Alhamis ndio inatoa huduma hizi kwa ajili ya wagonjwa wa homa ya ini. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anapata haya maambukizi anatakiwa ahudhurie hiyo kliniki ya Mnazi Mmoja. Lakini vile vile tunapata takwimu nyingi kutoka Chake Chake, kuna vitongoji, kuna sehemu tofauti tofauti kwamba tayari haya maambukizi yanaendelea, maanake yanaendelea kwa kasi mno. Kwa hivyo tujihadhari kwamba haya maambukizi ya homa ya ini yapo.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, hapa ninaye mkuu wa kitengo cha homa ya ini. Sasa tunazungumzia hii homa ya ini inasababishwa na nini na mambo mengine. Ikiwa hivi sasa ndo kwanza unaanza kukaa katika runinga yako, nikujuze kuwa tumepewa taarifa kwamba kila siku ya Alhamis inatolewa matibabu pale Mnazi Mmoja yanahusiana na masuala ya homa ya ini. Kwa hiyo wananchi tuhudhurie kuhakikisha tunajua afya zetu, na pia tuna tabia ya kupima afya mara kwa mara. Watu wa afya, watabibu mbalimbali wanawashauri au wanaishauri jamii kupima afya mara kwa mara. Sasa tuangalie changamoto kwa jamii ikoje, yani changamoto kuhusiana na haya matibabu,
Kuhusiana na matibabu,
yani changamoto pale hospitalini, labda kuna changamoto mnapata zozote kuhusiana na matibabu ya ugonjwa huu?
mpaka sasa Changamoto ni za kawaida. Unajua katika jambo lolote na hasa likianza jipya, changamoto hazikosi.
Hakuna changamoto lazima sasa.
Kwa hivyo kuna changamoto mbalimbali, lakini matibabu kwa ajili ya homa ya ini B kwa Mnazi Mmoja kliniki kama ninavyozungumza yapo, na wagonjwa ambao wapo tunao, tuna idadi tu kubwa ya wagonjwa ambao sasa hivi wanatumia dawa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu pia nipende kutoa angalizo kwa jamii ni kwamba unapogundulika na virusi hivi vya homa ya ini ni kwamba sio lazima utaingia katika manake vigezo vya kuanza dawa moja kwa moja, kwa sababu watu wanapata ukakasi kwamba mimi nikienda hospitali nikienda sipati dawa, kwa hivyo nimeshagundulika na maambukizi, nataka haraka nipate dawa haraka nipone tatizo.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba kuna utaratibu wa kuangaliwa virusi vyako, kuna utaratibu, kuna score fulani, yani kama kuna kipimo fulani cha kuangalia yani ini lako limeharibika kiasi gani, lakini una virusi vingi kiasi gani, yani kuna kipimo cha ultrasound wanasema pia unapiga kuangalia vile vile ini limeharibika kiasi gani.
Ndio. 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 Ndio.
Hapa ndo unaweza ukaingia katika vigezo maalum vya kuweza kuanza dawa.
Ndio.
Otherwise ni kwamba tushukuru kwamba ukiambiwa uje kwa ufuatiliaji kile ile baada ya miezi 6 ambao tayari wapo, kwa hivyo ushukuru kwamba ini lako bado wewe ni zima na halijaharibika kuweza kiasi kwamba kuweza kuanza dawa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo utaendelea kuja kwa ufuatiliaji, na ukija kwa ufuatiliaji kuna tija kwamba unaweza kupimwa ukaangaliwa nini ini lako lina ubora kiasi gani, kuna hatari gani, ukapewa na elimu nyingine ambazo zitakufanya uishi milele bila ili kuingia kwenye kuharibika.
Ndio. Sasa labda jamii unaiambia nini kuhusiana na ugonjwa huu wa homa ya ini?
Mimi niseme kwamba jamii kwamba tuelewe kwamba huu ugonjwa wa homa ya ini upo.
Ndio.
Kama tunavyoona maradhi mengine yapo na tunafuatilia, tunatafuta tiba, tunatafuta ushauri, na ugonjwa wa homa ya ini au maradhi haya yapo na yanaendelea kwa kasi. Kwa hivyo tuwe na tabia ya kupima afya zetu mara kwa mara. Kama tulivyosema ugonjwa unatokezea kimya kimya. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kupima afya zetu mara kwa mara, lakini pia jamii inatoa wito kwamba kwa wazazi wenzangu kwamba tuhakikishe kwamba watoto wetu wanapata chanjo, yani zile tu kama tulivyosema, ili kuwakinga hawa watoto, kwa sababu naamini kwamba kwa hili kundi ambalo tayari lina maambukizi ambayo tunajua hizi takwimu ambazo tunazo kwa Zanzibar, pengine labda hiyo chanjo ingeanza huko nyuma, pengine ingekuwa hakuna hata maambukizi, lakini kwa bahati mbaya hakuna.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri kwamba serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar imeanzisha huo mpango wa chanjo kitaifa kwa watoto, tuwapeleke na ni bure. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba watoto wote
Maana watu hofu yao ni fedha. Lakini hii ni bure.
wanafikiria hiwe, wanajua kabisa kwamba ile chanjo ni bure.
Maanake serikali inawapenda, ina
Chanjo ya hizi za watoto zote ni bure, hakuna chanjo ambayo inatozwa pesa.
kabisa.
Kwa hivyo tuwapeleke katika yani kupata chanjo.
Labda katika ukiachia Mnazi Mmoja, ipo sehemu nyingine huduma hizi zinapatikana
Ni vizuri ya.
kwa bure?
Katika hii programu ambayo kama nilivyoelezea, programu shirikishi ya ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu na ukoma, katika kutanua maanake zile huduma, vile vile tumefungua kitengo chengine cha homa ya ini kiko au kliniki nyingine iko Chake Chake.
Ndio.
Chake Chake inafanya kazi kila Jumatano, yani kile kliniki hiyo ipo Chake Chake hospitali ndani, na vile vile kuna kliniki ipo Kivunge.
Ndio. Ndio.
Kivunge inafanya kazi kila Jumanne.
Ndio.
Hapa Mnazi Mmoja ndio ipo kila Alhamisi.
Asante sana, nahisi tumefikia hapa sehemu nzuri na mtazamaji uhakika amepata ABC ya kuhakikisha ugonjwa huu tunaotokomeza Zanzibar, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tulikuwa na Bisiti Ali Haji mkuu ambaye ni mkuu wa kitengo cha homa ya ini kutoka programu shirikishi ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu na ukoma. Mimi ni Mohamed Mfaki, nikutakia asubuhi njema. Lakini tukirejea tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutampisha na Mala Suleiman, atakuja na mgeni wetu mwingine kupata zile feedback au information au taarifa mbalimbali kwa kuhakikisha tunakufikishia mambo yaliyo bora zaidi. Karibu sana.